Channel 10 tuangalie yale ambayo yamejiri kwa upande wa michezo kimataifa.
Gabon imekuwa nchi ya kwanza kutaja majina ya wachezaji 23 watakaounda kikosi kitakachoshiriki michuano ya mataifa ya Afrika ya mwaka 2013 ambapo taifa hilo ndilo litakuwa mwenyeji. Nyota wa klabu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani Pierre-Emerick Aubameyang ndiye anayetarajia kuongoza wenzake katika michuano hiyo inayotarajia kuanza Januari 14 hadi Februari 5, ambapo timu hiyo itafungua pazia kwa mechi dhidi ya timu mpya kwenye mashindano hayo ya Guinea Bissau, mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa Amit mjini Libreville. Kiungo wa Sunderland inayoshiriki ligi kuu nchini England ni nyota mwingine aliyeitwa katika kikosi hicho anayeaminika kuwa ataongeza nguvu kwa kushirikiana na Aubameyang. Ndong aliwahi kuondolewa katika kikosi cha timu hiyo kilichokuwa kinashiriki mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa Mali kufuatia kutohudhuria kambi bila taarifa. Wachezaji wengine walioitwa kuunda kikosi hicho cha Gabon 15 wanatoka katika ligi za barani Ulaya, watatu wakichezea timu za ligi za bara la Asia na watano waliosalia wakipiga katika ligi za bara la Afrika. Gabon ipo kundi A ambapo itaumana na timu kutoka mataifa ya Burkina Faso, Cameroon na Guinea ya Bissau. Kwengineko, klabu ya Liverpool inayoshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza baada ya kujikusanyia pointi 37 katika mechi 17 ilizokwisha cheza inashuka dimbani leo ikiwa nyumbani kumenyana na Stoke City, mchezo ambao endapo itashinda basi moja kwa moja itakwea hadi nafasi ya pili kwa kuwa itafikisha pointi 40 ambazo ni zaidi ya Manchester City ambayo iko nafasi ya pili kwa sasa kwa kuwa na pointi 39 kwa sasa. Liverpool itaendelea kukosa huduma ya nyota wake raia wa Brazil Philippe Coutinho ambaye anaendelea kuuguza majeraha, lakini ikiwa bado na faida ya uwepo kwa baadhi ya nyota ambao mara zote wamekuwa mihimili wa kikosi hicho akiwemo Roberto Firmino. Chelsea ndio vinara wa ligi hiyo kwa kuwa na jumla ya pointi 46 huku ikijivunia rekodi ya kucheza mechi 12 bila kupoteza na hivyo kuwa katika nafasi nzuri kwenye kinyang'anyiro cha kutoa ubingwa msimu huu. Baraka Ngemba, michezo kimataifa.
Mwisho wa.